Mihemko ijaribu kutulizwa ili umri utakaofikia sasa hivi wewe kuanza mahusiano basi uanze.
Tunawaambia waachane nazo.
Vionjo vya nafsi.
Hello, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa DSJ TV katika kipindi chako pendwa cha VVN, Vionjo vya Nafsi. Mtazamaji, ulishawahi kusalitiwa? Ulishawahi kuumizwa kwa namna moja au nyingine? Maumivu yake yakoje? Unaweza vipi kuyaishi hayo maumivu? Au una kitu gani ambacho unaweza kufanya kuweza kushinda hayo maumivu? Ndani ya VVN basi tutaweza kukujuza namna ambayo unaweza kushinda maumivu ya usaliti. Mimi ni Ruth Laurent Fungomeli, nikukumbushe tu kwamba endelea kutazama DSJ TV na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni DSJ TV.
You are watching DSJ TV, the College Television.
Na mtazamaji wa DSJ TV, karibu tena, na kama ndo unaingia online basi kipindi hewani ni VVN, Vionjo vya Nafsi. Na hapa niko na mgeni wangu hapa ambaye atajitambulisha, atatuambia jina lake ni nani na anafanya nini. Alafu baadaye hapo tutaendelea. Mgeni, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza ukatuambia kwamba jina lako ni nani na unajishughulisha na nini?
Niseme naitwa Mohamed Mwinyimkuu. Ni mkufunzi wa masomo ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza katika chuo cha uandishi wa habari DSJ. Hiyo ndio shule ambayo najishughulisha.
Okay.
Naam.
Na mtazamaji, huyo ni Mr. Mwinyimkuu ambaye wakati mwingine tunamuita Mr. Kitenzi kwa sababu ana tenzi nyingi, ana vitenzi vingi sana ambavyo anapenda kuvizungumza na kuvisema. Kwa hiyo kama Mwinyimkuu inakushinda basi mwite Mr. Kitenzi. Na baada ya hapo basi sasa, baada ya kufahamu mgeni wetu Mwinyimkuu, twende moja kwa moja katika mada yetu ambayo tumesema kwamba leo tunazungumzia njia za kuweza kutoka katika maumivu ya usaliti. Ni njia zipi ambazo tunaweza tukazichukua ili tuweze kuondoka katika maumivu ya usaliti? Mr. Kitenzi, hebu tuambie, unaposikia neno usaliti wewe unaelewa nini?
Naam. Kwa uelewa wa kawaida, dhana hii ya usaliti nadhani ni kwenda kinyume na makubaliano. Pengine kuna makubaliano ambayo yalikuwepo baina ya mtu na mtu au watu, kikundi fulani cha watu na watu wengine. Kwa kunapotokea mtu mmoja au kikundi kimoja katika yale ambayo yapo katika makubaliano hayo kikaenda kinyume na yale makubaliano, basi neno usaliti ndio hufuata katika hali kama hiyo.
Okay. Kwa hiyo ni makubaliano, kwenda kinyume na makubaliano ambayo mmekubaliana.
Naam, kwenda kinyume na makubaliano. Naam.
Makubaliano hayo yanaweza kuwa katika namna tofauti tofauti.
Kabisa.
Sasa tukiingia katika mahusiano, usaliti wa mahusiano ukoje?
Usaliti wa mahusiano, kifupi niseme, unatokea pale ambapo wapenzi, nikisema wapenzi maana yake ni dhana pana sana, pengine hata mke na mume au hata wale ambao hawajafikia kwenye kuwa mke na mume, wameingia kwenye makubaliano ambao mara nyingi kuna ambayo yanakuwa sio rasmi na yale ambayo yanakuwa rasmi. Nikisema rasmi maana yake ni mke na mume, lakini kuna ambayo hayajakuwa bado rasmi, lakini ni makubaliano kwamba tutakuwa wapenzi kwa namna hiyo, wataendesha maisha yao.
Okay.
Kwa maana inapotokea katika wale wawili ambao wapo katika mahusiano hayo, wakaenda mmoja katika wao akaenda kinyume na namna ambavyo walikuwa wanakubaliana au mategemeo ambayo walikuwa nayo kwamba tutaishi hivi, tutakuwa hivi, mmoja akaenda kinyume chake, maana hapo tutazungumzia usaliti umetokea kwenye mahusiano. Naam.
Mtazamaji, basi unaweza ukawa umeelewa maana ya usaliti ni nini, ambapo tumeambiwa na Mr. Kitenzi kwamba usaliti ni ile hali ya kuto kufanya nini?
Kwenda kinyume na makubaliano.
Kwenda kinyume na makubaliano ambayo mmejiwekea.
Ndio.
Na hiyo ndio maana halisi ya nini? Ya usaliti. Yawezekana wewe unafahamu maana yako ya usaliti ni ipi, lakini kulingana na Mr. Kitenzi ametuambia usaliti kwa jinsi anavyoelewa yeye. Huyo ni maana ya usaliti. Sasa Mr. Kitenzi, hebu niambie vizuri, huu usaliti, kwa nini watu wanasaliti?
Naam.
Kwa nini watu wanafanya usaliti?
Mimi binafsi kwa uelewa wa kawaida, mimi nadhani sababu kubwa, sijajua umekusudia usaliti hasa kwenye mahusiano, usaliti kwa ujumla, lakini kulingana na kipindi chako hasa, nadhani unalenga kwa usaliti kwenye mahusiano.
Mahusiano, yes.
Kikubwa kwenye mahusiano, lengo au chanzo kikubwa cha kutokea kwa usaliti Ni kuwa na yani muonekano tofauti wa mategemeo, kwamba watu wanaingia kwenye mahusiano mtu na mtu fulani, lakini mmoja huwa anakuwa na mategemeo makubwa kwa mwenzake wakati mwingine. Alafu sasa anapokwenda kwenye hayo mahusiano sasa, asipoyakuta hayo aliyoyatarajia kwa kiasi kile ambacho yeye aliwekea kichwani kwake, sasa anasema huku kumbe hapana, nilitarajia nitaona hiki na hiki na hiki. Alishaweka maono makubwa sana yale mahusiano, pengine yule mtu alionana alikuwa kwenye mazingira fulani, kwa hiyo akaweka mategemeo kwamba nitapata hiki, pengine nitakuwa na maisha namna hii, nitafaidika kwa namna hii. Sasa anapokwenda na anakuta wakati mwingine haiko vile ambavyo ametarajia, moja kwa moja hapa huyu mtu ana uwezekano mkubwa akatoka ndani ya yale mahusiano ambayo ameingia.
Kwani unapoingia katika hayo mahusiano alafu ukakuta yale mategemeo yako ambayo ulikuwa nayo huna, hayapo, kwani huwezi ukatoka moja kwa moja bila kusaliti ukaamua kuachana nayo?
Ndio. Ndio. Sasa nadhani hiyo ndio dhana nzima sasa ya usaliti unayokuja nayo. Maana yake ukitoka, kwa sababu tushakubaliana kwamba tutakuwa pengine wapenzi, tukakubaliana. Sasa wewe kumbe tunakubaliana, wewe una mategemeo yako makubwa kichwani kwangu mimi, si ndio? Sasa unapokuja tushakuwa karibu, tunaishi sasa, yale ambayo ulikuwa unayategemea kichwani kwako kwamba pengine yatakuwepo kwangu mimi, si ndio? Hayapo, huyaoni, utegemea labda nitakuwa na maisha makubwa kwa ulivyoniona kwa mara ya kwanza kwanza, sasa hayapo. Maana kama hayapo, kumbe unasema kumbe huku nimepotea, sipo pale ambapo nilipokuwa napatarajia. Kinachotokea ni nini? Maana kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtu akamuona mwingine au akapata sehemu ambayo anahisi hapa patakuwa ninapopata na nilipokuwa napategemea ndipo. Anaanza kuacha taratibu, kwa unakuta anatoka na kusaliti, anahamia kwa mwingine akifuata yale matarajio yake ambayo kwako hakuyakuta. Naam.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine usaliti unatokea pale ambapo unapokuta vitu ambavyo umeweka vitu vikubwa, alafu ukaingia ukakuta kwamba havipo, matarajio yako yanakuwa kinyume na kile ambacho umekipanga.
Naam. Hii usaliti hapo unaanzia.
Usaliti unaanzia hapo. Okay.
Usaliti unaanzia.
Kuna kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha usaliti pia?
Mi huenda vikatokea vinginevyo, lakini kwa kubwa hii hupelekea kwa kiasi kikubwa sana watu kusalitiana kwenye mahusiano.
Sasa kwa hiyo pointi yako hiyo ambayo umesema kwamba ya usaliti, kwamba watu mategemeo yao ni makubwa alafu wakiingia ndani unakuta ni tofauti.
Naam.
Unafikiri kwamba wakisaliti ndio suluhisho ya yote?
Mimi nadhani hili halikuwa suluhisho, kwa sababu kama atakuwa anaingia na najua hili ndo suluhisho la tatizo ambalo yeye amelikuta kwa huyo mtu. Sasa sidhani kwa mtu mwingine akamfuata pia akaingia naye kwenye mahusiano akakuta vile vile, kwa maana atakuwa anasaliti mara ngapi? Kwa maana hili si suluhisho ya kutibu hili tatizo ambalo mtu analo. Tutafute njia mbadala ya kujibu au ya kutatua tatizo hili, kwamba tusiingie kwenye mahusiano pengine kwa kuweka mategemeo makubwa ya kukutana na hili au na hili ama na lile kwa yule mtu, kiasi kwamba au kwa muda ambao bado hatujaingia na kuishi na yule mtu, kwa muonekano tu au kwa kujuana kwa siku mbili tatu juu juu, uweka mategemeo makubwa, matarajio makubwa kwa yule mtu, ambapo sipoyakuta sasa inapelekea wewe kutoka ndani ya mahusiano wakati mwingine. Naam.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni VVN, Vionjo vya Nafsi. Na kama basi ulikuwa huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi nikukumbushe tu kwamba nenda ka subscribe katika YouTube channel yetu ili uendelee kupata zaidi yanayohusu VVN.
Vionjo vya nafsi.
Mtazamaji, basi mara baada ya kufahamu maana ya usaliti, tukaelewa ni kwa nini watu wanasaliti, tukaona kwamba ni vitu gani ambavyo vinapelekea watu kusaliti. Basi sasa hivi tunaenda kuingia kwamba kuna nini ambacho mtu anafanya au ni kitu gani ambacho mtu anakipata baada ya kusaliti. Mr. Kitenzi, ukisaliti kuna faida yoyote unaweza kuipata katika usaliti?
Naam, naam. Ukisaliti inawezekana pia kwa unapata faida, kwa sababu naamini hakuna kitu ambacho kipo hakina faida cha wao chenyewe kilivyo hicho kitu, au kuwa na faida kwa mtu ambaye akifanya hicho kitu. Kwa naamini mtu wakati mwingine mtu akisaliti kuna faida anapata. Kama nilivyosema mara ya kwanza, tukirudi kwenye sababu kule ya usaliti, si ndio? Tunasema makubaliano au mategemeo makubwa, si ndio? Maana yake mtu anapokuwa anasaliti kwa mtu fulani, sasa anaepukana na zile adha alizokuwa anazipata pale ambazo alikuwa matarajio yake alikuwa yapati.
Okay.
Kwa maana atapata faida kwamba nishaepukana na zile adha nilizokuwa nazipata pale, nilikotegemea nitapata hiki na hiki sipati, naenda kwingine sasa. Kwa anapata faraja, faida ya kwanza, naenda kupata hivi vitu ambavyo nilikuwa sivipati kule kwa mtu mwingine. Kwa pia ni faida.
Okay.
Naam.
Ulishaikuwa kwenye mahusiano?
Niseme ndio, nimeshawahi kuwa na mahusiano. Sijajua nakusudia yapi sasa.
Mahusiano. Mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi, nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ushaikuwa. Kwenye katika hayo mahusiano yaliyokuwepo, ushawahi kusalitiwa au kusaliti?
Ndio.
Maana ili mtazamaji ajue kwa sababu gani unasema kwamba kusaliti kuna faida.
Mimi niseme ya kwamba nimeshawahi kusalitiwa pia, sawa, lakini hata kusaliti nimeshawahi.
Okay, pole. Oh.
Vyote viwili. Kwa vyote naelewa, mtu akiniambia kusaliti, kusalitiwa, naelewa, naweza kuvielezea kwa naam.
Vyote unavielewa. Okay, basi kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, hebu tupatie hizo faida kwamba mtu akisaliti faida zake ni zipi na hasara za kusaliti ni zipi, kwa sababu umeshapitia kote kote.
Nianze pengine kwenye kusaliti, si ndio? Nikienda kwenye kusaliti, faida mojawapo nimeanza kuisema hapo awali kwamba faraja na amani wakati mwingine, si ndio?
Okay.
Kwa sababu unakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yeye matarajio yake sio yale ambayo wewe unayo. Kwa mfano, kuingia mtu wa mahusiano, wewe unataka mahusiano kwanza ya kawaida, si ndio? Alafu baadaye muelekee kwenye matukio mengine. Na muda wakati mwingine unawekea malengo, nitafanya hii kwa muda fulani. Lakini unakuwa na mtu wakati mwingine yeye kwa mfano analazimisha wakati mwingine, bwana mimi nataka tufanye mambo tupate watoto. Mimi na wewe, unaambia tatizo muda bado. Unakuta anakung'ang'ania kwa namna fulani, unasema sasa huyu kwa namna moja ama nyingine nikiwa naye, na ukiwa basi cha msingi tuweke muda fulani, tutapata mimi kwa staki nataka sasa hivi. Ambaye sasa huyu kitakachokwendea anaweza akanifanyia lolote, manake wanawake wenyewe mnajua, anaweza akakuta anapata huo ujauzito yakawa mengine wakati bado haujapanga. Cha msingi unasema hapana, unakimbia polepole kwa huyo mtu, unafanya mambo yako mengine wakati mwingine.
Okay.
Kwa kwako ina faida, ingia kwake yeye itamuumiza. Kwako umepata amani ya moyo wako, asema hapana.
Anayesaliti ndo anapata amani ya moyo.
Unapata amani yako ya moyo wako, kwamba hapana, nimeepukana na ile tatizo kwangu, sababu kama atanifanyia kile kitu na nikapata naye sasa hivi, mimi nitakuwa na maisha magumu au nitapata shida moja mbili tatu kwa kuwa na kitu kwa hivi sasa. Kwa namna hiyo, kwa unaweza ukapata amani na faraja, sasa hapana, ngoja nitulie namna hii.
Okay.
Naam. Lakini tukizungumzia kwenye kusalitiwa, maana yake anayesalitiwa yeye anakuwa hatarajii kile kitu kutokea, kwa sababu anayesaliti anajua sana anafanya kitu, lakini mara nyingi anayesalitiwa huwa kama inakuja ghafla, hajui.
Hajui.
Kwa maana mtu kama hajui ukimkurupusha, kila mmoja ana mwitikio wake, na mwitikio wa watu wengi huwa unakuja tofauti, ni maumivu. Mara nyingi watu wanapata sana maumivu, wengine hudiriki kujiua, kujinyonga na mambo mengine mengine, watu wanakuwa walevi, wanakunywa kunywa pombe ovyo.
Kabisa.
Yote hayo huwa ni sababu ya kusalitiwa na wale weza wao ambao wamewekea matumaini makubwa, kumbe wenzao hawakuwa katika hilo. Naam.
Hasa kwa maana hiyo, huo usaliti kama una faida na hasara zake ambazo umesema kwa msaliti na msalitiwa.
Ndio. Ndio.
Hasa unafikiri kwamba usaliti ni kitu kizuri au unafaa kwamba watu kwa namna, kwa sababu watakuwa wanaingia kwenye mahusiano afu wanakosa faraja na nini, wanaruhusiwa kusaliti, wanaruhusiwa kusaliti ili waumize hawa wengine?
Ndio. Sijajua kwa wengine likoje.
Kwa sababu kumbuka kwamba ukishaanza kusaliti mara ya kwanza itakuwa ni tabia yako sasa, yawezekana hivyo.
Naam. Ndio.
Kwa sababu kama umeingia sehemu umekuta kuna changamoto, badala ya kuitatua unaikimbia, utakapoenda na utakutana na changamoto na utaikimbia, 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 utaikimbia hivyo mpaka lini?
Ndio. Mimi niseme siwezi kusema kusaliti kunafaa ama hakufai, kwa sababu kila mmoja anasaliti kutokana na sababu au jambo ambalo linamkuta kwenye hayo mahusiano ambayo anayo. Pengine huyu ambaye amesaliti kwenye mahusiano haya hapa ya leo akaja kudumu kwenye mahusiano mengine ya kesho, wakaoana na wakazeeka pamoja.
Okay.
Inawezekana ikawa hivyo. Kwa maana mtu mwingine anasaliti leo kujivua katika zile adha na changamoto ambazo anazipitia kwa wakati huu, na pengine akimshauri mwenza wake hataki kusikia katika hicho kitu, nitafanyaje? Cha msingi bora nijivue, niepukane na zi adha na hamia kwenye mahusiano mengine, si ndio? Zile changamoto hazitakuwepo tena huko ambapo alikuwa anazipata. Kwa maana kuna uwezekano kwa yule mtu mwingine ambaye kaingia naye kwenye mahusiano akadumu naye kwa muda mrefu, kutokana na zile changamoto kwa yule wa kwanza hazipati tena kwa huyu wa pili. Kwa inawezekana pia.
Kwa hiyo sasa usaliti ni mzuri. Maana kumbe kuna faida yake ambayo ipo hapo.
Nadhani nilitangulia kusema hapo awali kwamba hakuna kitu ambacho ni upande tu wa namna moja.
Okay.
Maana kuna upande A na B, maana kuna kitu kuna kila kitu kina uzuri wake na hasara zake.
Na hasara zake.
Naam. Kwa usaliti siwezi kusema ni mzuri au mbaya kwa sababu na pande zote mbili.
Naam.
Naam.
Mtazamaji wa VVN, nadhani umeelewa. Usaliti una uzuri wake na ubaya wake. Ni wewe mwenyewe kuchagua kwamba unasaliti au husaliti. Nikwambia kwamba huyu ni Mr. Vitenzi. Sasa vitenzi vyenyewe ndio hivyo, chagua wewe mwenyewe unasaliti au usaliti. Lakini pia tukumbuke kwamba kama kuna faida na hasara, tunaangalia ule upande ambao unaegemea mwingi ndio ambao tunaenda nao.
Ndio. Sahihi.
Hasa kwenye usaliti, kuna kwenye faida na hasara, kipi ambacho kinalemea zaidi?
Naam.
Ili hata mtazamaji kidogo ajijue, hata naye mwenyewe wakati anafanya maamuzi yake afanye maamuzi huko anajua kwamba usaliti ndio una faida zake na hasara zake, lakini je, faida ziko nyingi kiasi gani na hasara zipo nyingi kiasi gani?
Ndio. Ndio. Sasa hapa nadhani ni jambo la kitafiti kwa namna moja ama nyingine. Kama watu ambao huwa wanasema, tunaposema fulani huwa tabia nzuri, maana yake hatutarajii kama mbaya hana, ila nzuri ndo zimezidi zile mbaya.
Okay. Zimezidi zile mbaya.
Lakini utasema hivi kwa sababu huyu mtu unamjua kinaganaga au kinaga ubaga, unamjua nje ndani. Lakini sasa kwenye jambo la usaliti, mimi nitazungumzia kwa nafasi yangu, nitazungumzia kwamba mimi bwana nahisi una faida, kwa sababu faida yangu ya kwanza itakuwa hii na hii na hii.
Okay.
Kumbe lakini faida ambazo kwangu mimi naziona kwangu mimi ni faida, kwa mwenzangu mwingine huko hawezi kuwa zile zile faida kwangu mimi naye kwake zikawa faida. Kwa maana sasa kufanya au kutoa kauli jumuishi, nasema kwamba ni nzuri moja kwa moja au mbaya moja kwa moja, hii ni jambo la mtu mmoja mmoja, sio jambo la kuweka jumuiya, kwa sababu uzuri wa kwako wakati mwingine si kuzuri kwangu mimi, na kizuri kwangu mimi kinaweza kuwa kibaya.
Yes.
Naam.
Mtazamaji, basi unaambiwa kwamba chagua wewe mwenyewe.
Naam.
Kila kitu kina faida yake na hasara. Usaliti ni mzuri, usaliti ni mbaya. Chagua wewe unataka kufanya kipi. Ni kitenzi ambacho tumeachiwa.
Vionjo vya nafsi.